Kuiba. Namwambia wewe Kasongo, wacha umeiba sana. Pumzika weekend uanze Monday. Sasa yeye anataka kuiba kila siku kuanzia Monday mpaka ma. Namwambia hata weekend Kasongo usipumzike. Uende kanisani utubu dhambi zako. Sasa mimi Governor Seki ndio mimi naunga mkono. Nimeongea na watu ya mlima, wako kura 140,000. Hiyo kura yote ni ya Governor Seki. Nyinyi wa Masai, kama Seki ataanguka, nyinyi ndio mtamwangusha, hapana mimi. Pande yangu mimi nimemaliza. Kazi yangu mimi nimemaliza. 140,000 iko inangoja Seki. Ile imebaki ni yenu. Na nyinyi ndio wengi. Anaweza anguka kweli? Basi. Huyu kijana anaitwa Parashina, wazee mlete yeye kwangu. Mimi najua Kasongo anamtisha, ni kijana mdogo. Na ndio nikaona huruma kwake. Nikasema asipigwe na mtu yeyote. Lakini wazee mkimleta kwangu, mlango yangu imefunguliwa kwa Parashina, ni kijana mzuri. Na tutatembea pamoja. Huyu MCA hapa anaitwa Lemomo. Nimeona ni kijana wa nguvu. Na amefanya mzuri kusikiliza nyinyi, akatoka ODM akakuja DCP. Kiongozi ambaye anaelewa, anafuata watu yake, anasikiza wananchi. MCA Lemomo, pongezi kwa kusikiza ground. Watu yako wamekuambia toka ODM enda DCP, ndio umefanya. Hiyo ndio uongozi. Lazima usikize kiongozi na tajiri wako. Ya mwisho nikimalizia, nimekuja hapa mlima ya Kilimanjaro. Mimi nataka tuunganishe ile mlima ya Kenya na mlima ya Kilimanjaro, milima yote mbili iongee sauti moja. Si ndio? Si wanasema mimi ni mtu ya mlima? Mimi ni mtu ya mlima Kilimanjaro. Niko hapa. Nataka hii mlima ya Kirinyaga ya Kilimanjaro iungane. Nikikaa nitaenda kutafuta mlima Elgon niunganishe milima yote tatu. Milima iongee sauti mo. Lakini sana sana utamaduni. Mimi nakuja kutafuta uhusiano bora ya Wamaa na jamii ya mlima. Wewe chief, kama utaongeza bibi ya nne, tafuta Mkikuyu sasa ndio tukae vizuri. Wangapi wanasema kama ataongeza atafute Mkikuyu? Si ni mzuri? Na nyinyi vijana wale hamjaoa mko hapa, mchanganye maneno. Vijana wa Masai mchukue wasichana wa Kikuyu mletee ng'ombe. Na nyinyi wasichana wa Masai muolewe na Wakikuyu. Mimi nataka tukae watu mmoja, one community ya Wakikuyu na Wamaa. Tupendane na tuzaane. Na wamama wale mko na nguvu na wazee, mniongeze watoto. Naomba watoto tafadhali. Mimi naomba kila familia kukiwezekana watoto kutoka 6 kwenda juu, kwa sababu tunataka tukue wengi. Kwa sababu tukiwa wengi hatuwezi pata matatizo mbele. Mtapendana? Wangapi wanasema Wakikuyu na Wamasai waoane? Wangapi wanasema Wakikuyu na Wamasai waoane? Bas. Wangapi wanasema Riggy G apewe watoto, aongezwe watoto? Vijana mnasema namna hiyo? Nyinyi vijana muongeze watoto. Na msiogope ati watasoma namna gani. Riggy G akiwa president next year anarudisha masomo ya bure ya shule ya msingi. Akina mama muendelee mpate watoto. Nitarudisha Linda Mama, mkienda kujifungua hakuna malipo. Mimi tauda maneno watoto wakuwe wengi ndio tukae na ile njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Wewe Chief Warika umekuwa rafiki yangu. Na nitakuja kukutembelea nyumbani. Kama nimepata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, nitakuja hapa nyumbani. Na tukifanikiwa vile mmetuombea, tutarudi hapa kusema asante. Si ndio? Mnataka turudi kusema asante? Kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Tumetengeneza urafiki wa maana. Na mimi nataka niambie jamii ya Maa, hii chama ya DCP ni yenu. Ole Parashina ndio national chairman. Martin Kamwaro ndio deputy secretary general. This is your party. Nyinyi ndio wakubwa wetu, mtuongoze. Na mimi nimesema jana, Kajiado, Ruto peke yake ndiye amekosea watu ya Kajiado heshima. Amewanyima kiti ya waziri.